Vile chama imeongozwa.
Sakaja, nani wa kulaumu kwa matatizo ya Jubilee?
Viongozi wa chama, viongozi wa chama lazima waanze na mwenyekiti wa chama, kwa sababu unajua rais na naibu wake, party leaders bado wanakuanga si executive au sio executive.
Nani? Rais na naibu wake? Ndio viongozi wakuu wa chama.
Ni kama board ya NTV. Tukija hapa tuseme kuna shida katika Nation Media Group, hatuendi kwa chairman wa board. Tunaanza na CEO yule ambaye ndo anatenda kazi, si ndio hiyo?
Kila siku ndio.
Kwa sababu hata wakati wa TNA mimi nilikuwa mwenyekiti, lakini kulikuwa kuna shida. Kulikuwa na mikutano, siasa ni mikutano. Hatujai kutana.
Kwa unaposema mwenyekiti unazungumzia vile vile kuna wengine wamemlaumu katibu mkuu Tuju. Wewe unadhani Tuju ameendesha chama vizuri?
Wote hawajafanya kazi nzuri, wote, kwa sababu ni kamati na kuna collective responsibility. Mwenyekiti, naibu wake, katibu mkuu, wote hawajafanya kazi nzuri, kwa sababu tulitaka chama ambayo ni institution, chama ambayo kama unatoka pwani ama unatoka Turkana ama unatoka magharibi, inajulikana kama wewe ni mwana Jubilee. Hii ndio sera yetu, hiyo ndio filosofia.
Lakini baadhi watakwambia, seneta, kwamba mgongano kutoka juu kabisa kati ya rais na naibu wake ambao ni party leader na deputy party leader ndio chanzo cha mvurugano huku chini.
Ilichangia, ndio. Ndio, hawezi kuepuka lawama rather, kwa sababu hao pia ndo wanatoa inaitwa party philosophy na party movement. Pia hao wamechangia. Lakini labda unajua kwa siasa labda
Umejaribu labda kama wanachama, kama waanzilishi, wewe mwenyewe kama senator wa kaunti hii ambayo ndio mji mkuu wa Nairobi, kuwapatanisha wawili hao?
ndio mara nyingi sana nimechoka. Nimejaribu. Lakini unajua wanasiasa nao ndio viongozi wangu na ni marafiki wangu wote. Mi bado niko na uhusiano mzuri sana na rais, si huzungumza, naibu wa rais si huzungumza, na viongozi wengi. Kwa sababu sisi kama vijana tulikuwa tunataka tuone siku za usoni tuwe na siasa ambayo inaongozwa na maadili, sio watu binafsi, sio ubinafsi. Hiyo more than just an individual. Tunajua hii ndio sera, hii ndio falsafa kama Democratic Party kule Amerikani ama Republican Party kule USA. Unajua, lakini ni jambo ambalo ni la kusikitisha, bado hatuja.